Kuadhimisha siku ya upangaji uzazi huku kauli mbiu ikiwa ni kutomwacha yeyote nyuma. Haya yanajiri huku idadi ya wanawake wanaofika hospitalini kutafuta huduma za upangaji humu nchini ikipungua maradufu. Na kama anavyoarifu Faith Weru, maambukizi ya korona imechangia pakubwa kwa swala hilo.
Maadhimisho haya yanajiri huku taifa likirekodi idadi ndogo ya wanawake wanaojitokeza kutafuta huduma za upangaji uzazi, jambo ambalo limechangiwa pakubwa na tandavu ya korona.
Our theme today was largely influenced by the government's recognition of the unique circumstances brought about by COVID-19 and the need to highlight and address them to avert a future crisis.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku hii hapa jijini Nairobi, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amesema shughuli ya upangaji uzazi, kando na kuwasaidia wanawake kuwa na afya bora, ni nguzo muhimu pia katika kuboresha uchumi wa taifa.
Family planning commodities are strategic to the well-being of a country and our economy.
Amesema serikali itamakinika katika kutoa hamasisho kwa Wakenya haswa walio vijijini kuhusu umuhimu wa kupanga uzazi. Aman vilevile amesema serikali itapiga jeki mpango mzima wa upangaji uzazi nchini kuanzia mwaka wa 2024.
The government and development partners agreed on a formula that would have family planning fully financed domestically by 2024, as stated earlier.
The government does continue to invest in connectivity so that there's universal access to the internet, of course, across the country. And this includes our hospitals. There has been to date connectivity to 18 level 4 hospitals under the UHC.
And we strongly believe that information and education is a tool that would encourage uptake of family planning.
Wakati wa maadhimisho hayo katika kaunti ya Baringo, hafla ya kufuzu kwa wafanyikazi wa afya wanaoangazia masuala ya jamii iliandaliwa huku wakitakiwa kushirikisha jamii katika masuala ya upangaji uzazi ili kuhakikisha jamii eneo hilo inakumbatia upangaji uzazi. Aidha, mila na tamaduni zilizopitwa na wakati zimetajwa kama zinazochangia pakubwa wanawake eneo hilo kususia mbinu ya upangaji uzazi.
Communities which are very low in literacy, communities which are actually having a lot of challenges. We have cultural issues that have impeded their uptake of family planning.
Wanawake wamehimizwa kuhusisha waume zao katika mchakato mzima wa upangaji uzazi kuhakikisha ufanisi katika mpango huo.
Changamoto kubwa sana ya family planning ni wazee. Ni kama wazee hawajahusishwa sana na mambo ya family planning. Wamama peke yao ndio wamehusishwa na mambo ya family planning.
Kwa njia moja au nyingine, mzee agundue kwamba mama pengine anatumia ile methods ya family planning, either long term ama short term, bila shaka atanungunika pale kwa sababu hakuhusishwa.
We should not forget that men are key players in the conversation on family planning with a responsibility for the good of the family.
Faith Weru, TV47.
Kisalia katika taarifa hiyo ya upangaji uzazi ni kwamba swala la mimba za mapema limesalia kuwa kizingiti kikuu kwa elimu ya mtoto wa kike nchini, huku kaunti ya Kakamega ikiwa miongoni mwa kaunti.